Hawa jamaa waliishi tofauti na dunia inavyokwenda. Anasema nao wakakiri kwamba tulikuwa wageni na wapitaji juu ya nchi. Maanake hata makanisa yao waliyachunga ni kama wageni na wapitaji tu juu ya nchi. Hawakuchunga kama wenyeji wa kidunia, kwa sababu wenyeji wanavaa wanavyotaka, wenyeji wananyoa wanavyotaka, lakini wasafiri wanavaa safari yao inavyowataka wavae. Lakini wapitaji wanavaa sawa na upitaji unavyowataka wavae. Lakini wapitaji wanahubiri sawa na upitaji unavyowataka wahubiri. Hawahubiri sawa na cheti kinavyotaka wahubiri, hawaongozi kanisa sawa na cheti kinavyotaka waongoze, hawaimbi sawa na kipawa tu kinavyoongoza, bali wanaimba sawa na ule upitaji waliokuwa nao. Anasema walikiri kuwa ni wageni na wapitaji juu ya nchi. Maana watu wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba kuhubiri kwao kote, kuimba kwao kote, kuchunga kwao kote, kuna nchi wanaitafuta, yaani nchi ya mbinguni. Unakuja kuangalia kwamba hapana, tuishi tu kinyume na dunia. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa neema yake ya ajabu aliyotupa. Lakini kwa haraka haraka kabisa leo nakuja na title nasema, ishi kinyume na dunia. Ishi kinyume na dunia. Wokovu ni kuwa kinyume na dunia. Wokovu ni kuishi kinyume na dunia. Ishi kinyume na dunia. Kiukweli kabisa, wokovu ambao unaweza kukupeleka mbinguni ni ule ambao kuvaa kwako kutakuwa kinyume na dunia, kuongea kwako kutakuwa kinyume na dunia, maisha yako kwa ujumla yatakuwa kinyume na dunia. Ndio maana title yangu inasema ishi kinyume na dunia. Manake vaa kinyume na dunia, manake tembea kinyume na dunia. Kama dunia inatembea kiremborembo, kama dunia inatembea kimisimisi, inatembea kwa maringo, basi wewe tembea kinyume na dunia. Kama dunia inavaa nguo za umalaya, basi wewe vaa mavazi kinyume na dunia, kwa sababu wokovu, mavazi ya wokovu ni tofauti kabisa na mavazi ya kidunia. Ndio maana title yangu inasema ishi kinyume na dunia. Chochote unachotenda, tenda kinyume na dunia. Chochote unachotazama, tazama kinyume na dunia. Huo ndio wokovu. Ukijaribu kuangalia, ukiingia leo hii kwenye makanisa ya sasa, ukiingia makanisani unakuta watu wanavaa kidunia, watu wananyoa kidunia, wana kauli na maneno ya kidunia, maneno ya kiselasela, maneno ya kiremborembo, maneno ya kikahaba kahaba, yapo hadi makanisani. Ni kwa sababu hawajui kwamba wokovu ni kuishi kinyume na dunia. Wokovu ni kuvaa kinyume na dunia. Wokovu ni kujiremba kinyume na dunia. Kama dunia inajiremba, basi mtu aliyeokoka lazima ajiache kwenye asili. Ishi kinyume na dunia. Katika kitabu hiki cha Warumi 12, Warumi ile sura ya 12 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema kwamba basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu. Anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, maana ndio ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna hii ya, anasema wala msifuatishe namna hii ya dunia, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza, na utimilifu na utakatifu. Unakuja kuangalia, anasema basi ndugu zangu nawasihi, hata kwa injili hii nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, maana hiyo miili yenu ndio ibada yenye maana. Lakini ukija kwa Kristo wa sasa, Wakristo sasa wanasema Mungu huangalia moyo, Mungu haangalii mavazi, Mungu haangalii sijui umevaaje, Mungu haangalii, Mungu anaangalia moyo. Lakini hapa Paulo anasema itoeni miili yenu, maana miili yenu ndio ibada yenye maana. Miili yenu, maanake mwili ukiwa sadaka ya Bwana, mwili utakuwa vizuri, mwili utavaa vizuri, sio moyo. Moyo ndio unaooperate mwili. Moyo ndio unaoperate mwili. Na maana tukitaka kujua huyu mtu anawaza nini moyoni, tutamwangalia namna anavyovaa na namna anavyotenda, ndicho tutajua kilichojaa kwenye moyo. Sasa anasema itoeni miili yenu, maanake itoeni mioyo yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, maana hiyo ndio ibada yenu yenye maana sana. Mtu wa Mungu, nikwambie tu kabisa, ishi tofauti na dunia. Kama utaimba basi imba tofauti na dunia. Kama utacheza basi cheza tofauti na dunia.
Kwa maana dunia inaenda kuzama, fasheni zote zinaenda kuzama, zinawazamisha watu kwenye umalaya, zinawazamisha watu kwenye uzinzi. Fasheni zote, maneno yote ya kihunihuni, hayo yanafanya dunia inaenda kuzama. Ndio maana muhuni yoyote lazima akutane na madhara. Usiwaone hawa wachungaji ambao wamekusanya makanisani mwao, wamekusanya washirika humo, washirika wanavaa vinguo wanavyotaka, wanajiremba wanavyotaka. Usiwaangalie tu vile ukawatamani, kwa kuwa tu makanisani mwao wameruhusu mavazi yale. Ndio maana wachungaji wengi wanaishia kuzinizini na vishirika vyao, wachungaji wengi wanaishia kuzinizini na viumini vyao. Ni kwa sababu walishindwa kuzuia mwanya utakaowafanya wamalize mwendo salama, wamalize mwendo wakiwa watakatifu. Wachungaji wengi leo hii ni vizinzi sana, vizinzi sana. Ni kwa sababu vimeshindwa kupinga mavazi ambayo ndio yanayopelekea viwe vizinzi. Vimeshindwa kupinga tabia, kuzuia tabia makanisani mwao, tabia ambazo singefanya wangekuwa serious na wokovu. Ndio maana nasema leo hii, nasema kwamba ishi tofauti na dunia. Kama kanisa utalichunga, basi lichunge tofauti na dunia. Kama nyimbo utaimba, basi imba nyimbo tofauti na dunia. Imba nyimbo kama msafiri. Nimalizie katika hiki kitabu cha Ibrania. Mtu wa Mungu, vaa kinyume na dunia, ishi kinyume na dunia, tazama kinyume na dunia. Dunia inaona bila pesa huwezi, lakini wewe ona bila pesa unaweza, bali bila Mungu ndo huwezi. Dunia inaona bila nyumba hauwezi, wewe ona bila nyumba unaweza, bali bila Mungu ndo huwezi. Yaani dunia inavyoona, wewe tazama kinyume na dunia. Dunia inavyotegemea, wewe tegemea kinyume na dunia. Kwa maana dunia inaenda kuzama, inaanguka hii dunia. Dunia inazama. Dunia inazama na hii dunia inapita. Kitabu cha Ibrania 11 na ile mstari wa ngapi? Ibrania 11, ishi tofauti na dunia. Ishi tofauti na dunia. Ishi kinyume na dunia. Chunga kanisa lako kinyume na dunia. Unajua hawa wachungaji waliosomea hawa wachungaji waliosomea, uchungaji wa kusomea unafanya uwaongoze watu kwa akili zako, si kwa nguvu za Mungu na kwa msaada wa Mungu. Wachungaji wengi wamesomea, wanaongoza makanisa kwa akili zao. Ndio maana hapo makanisani wanakwenda tu sana dunia, wanavaa kisomisomi, wanavaa kiulaya ulaya. Hatimaye mwisho wa wachungaji hao waliosomea umekuwa ni mwisho mbaya sana. Umekuwa ni mwisho mbaya kwa sababu wao waliishi na kuongoza kanisa sawa na dunia inavyotaka, dunia inavyokwenda. Wasijue dunia inapita na mambo yake yanapita. Uchungaji sio dhambi kusomea, sio dhambi kusomea, lakini uhakikishe usibezi sana kufundisha ulivyosomea, bali fundisha ambacho Mungu anakutuma, kwa sababu ulivyosomea tu ni mtu akakufundisha, na navyo vitatumika kwa wakati wake mahali sahihi na wakati sahihi. Ila usivitegemee hivyo. Mtegemee Bwana, simama na Bwana, muombe Bwana, mkaribie Bwana, kwa sababu hiyo kazi hawatahukumiwa waliokupa cheti kwamba ukachunge. Hiyo kazi ya Mungu unayoifanya utahukumiwa wewe, kwa kuwa hukutumia msaada wa Mungu kuongoza hiyo kazi ya kanisa. Hukutumia msaada wa Mungu, bali ulitumia msaada wa cheti. Ulitumia msaada wa cheti. Mtu wa Mungu, nikwambie tu, unapokuwa mchungaji unatakiwa kuomba sana, unatakiwa kufunga sana, unatakiwa kumkaribia Mungu sana akuongoze, ili usije ukawahubiria watu ukawachunga sana dunia inavyokwenda. Dunia inavyokwenda. Nisome hiyo nikiwa namaliza. Kitabu cha Waebrania 11 ule mstari wa 13, Biblia inasema kwamba hawa wote wakafa katika imani wakiwa hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Maana watu wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanaitafuta nchi yao wenyewe, na kama wangalikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea tena. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Hawa jamaa waliishi tofauti na dunia inavyokwenda. Anasema nao wakakiri kwamba tulikuwa wageni na wapitaji juu ya nchi. Maanake hata makanisa yao waliyachunga ni kama wageni na wapitaji tu juu ya nchi. Hawakuchunga kama wenyeji wa kidunia, kwa sababu wenyeji wanavaa wanavyotaka, wenyeji wananyoa wanavyotaka, lakini wasafiri wanavaa safari yao inavyowataka wavae.
Lakini wapitaji wanavaa sawa na upitaji unavyowataka wavae, lakini wapitaji wanahubiri sawa na upitaji unavyowataka wahubiri. Hawahubiri sawa na cheti kinavyotaka wahubiri, hawaongozi kanisa sawa na cheti kinavyotaka waongoze, hawaimbi sawa na kipawa tu kinavyoongoza, bali wanaimba sawa na ule upitaji waliokuwa nao. Anasema walikiri kuwa ni wageni na wapitaji juu ya nchi. Maana watu wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba kuhubiri kwao kote, kuimba kwao kote, kuchunga kwao kote, kuna nchi wanaitafuta, yani nchi ya mbinguni. Unakuja kuangalia kwamba hapana, tuishi tu kinyume na dunia, tuyatende mapenzi ya Mungu, kufa na kupona. Hata kama tukiweka mikazo juu ya neno la Mungu na watu wakitukimbia, acha watukimbie, kwa sababu tutaishi tu kwa muda mchache hapa duniani. Hata wakitukimbia baadaye watatukumbuka, ila sisi tutaenda kukaa na Bwana milele, kwa sababu haya maisha ya dunia ni ya kitambo. Nikutakie tu wakati mwema, ila niseme tu kwamba ishi kinyume na dunia, hubiri kinyume na dunia. Dunia inahubiri kwamba ukija kwa Yesu utapata mchumba, ukija kwa Yesu utapata baraka, ukija kwa Yesu utajenga nyumba, ukija kwa Yesu utaenda kuolewa haraka haraka, ukija kwa Yesu utapata utajiri. Hiyo dunia ndio inahubiri mambo hayo, takataka za kidunia. Lakini mambo ya mbinguni tunahubiri watu wabadilike, wavae vizuri. Mambo ya mbinguni tunahubiri kinyume na dunia, tunahubiri watu waache uzinzi, waache umalaya, waache uongo, waache dhambi, wabadilike. Hayo ndo mambo ambayo tunahubiri kinyume na dunia. Kwa hiyo mtu wa Mungu, niseme tu ifanye kazi ya Mungu, hata kama watu watakukimbia, hata ukibaki peke yako, simama tu na huo ukweli utakulipa. Neema Mungu ibaki pamoja nawe. Ishi kinyume na dunia, hubiri kinyume na dunia, imba kinyume na dunia, vaa kinyume na dunia, itakulipa sana. Amen.